Oh yeah. Lazima tujiulize, tumekosea wapi? Tumesikiza ahadi zao, amini na kuwapigia kura katika uchaguzi. Tunachotokea kwa nchi yetu nzuri hapa Kenya. Wakati mmoja tuna viongozi wazuri, lakini sasa tuna wakandamizi. Nchi yetu kubwa inageuka kuwa kikomunisti. Angalia mkondoni liuone kiwa jina lako liko kwenye orodha yao. Mwandishi mchanga alikuwa kizuizini kwa kuandika kitabu. Tafadhali amka we Kenya, angalia habari na uangalie vizuri, labda watakukamata pia kwa chakula unachokula au kupika. Nasema nchi yetu nzuri
Kenya inaenda kuteremka, hakikisha kuwa uko kwenye orodha yao, kwa sababu haki za binadamu sasa ziko katika hatari kubwa sana.
Haiheshimiwi hapa Kenya, nchi yetu inakuwa kama kikomunisti. Wanasiasa wote ni waongo
tu, waovu, mafisadi na wakandamizi.
Again zilinyunyizwa na mizinga ya maji katika maandamano ya amani. Kumepigwa machozi ya machozi, kuuawa na pia wametekwa nyara. Sasa wamemkamata kijana mchanga kwa kuandika kitabu. Hivi ndivyo wamedai kuwa maendeleo mazuri. Tumepoteza haki zetu za kikatiba, hatuna salama tena barabarani mchana na usiku, kwa sababu
Kenya inaenda kuteremka, hakikisha kuwa uko kwenye orodha yao, haki za binadamu sasa ziko katika hatari kubwa sana.
kwa sababu Haiheshimiwi hapa nchi yetu inakuwa kama kikomunisti.
Kenya,
Wanasiasa wote ni waongo
tu, waovu, mafisadi na wakandamizi.
Kwa hivyo dada zangu na kaka, kuleta mzigo wako kwa Mungu Baba yetu, anaona kile unachopitia. Bwana atakuwa nguvu na kimbilio lako wakati wa shida. Wale ambao kandamiza masikini humdharau mtengenezaji wake. Uovu wote kutoka kwa wanasiasa, kama utoba ichukui mambo mikononi mwako, kwa sababu Mungu atachukua kisasi.
Kenya inaenda kuteremka, hakikisha kuwa uko kwenye orodha yao, haki za binadamu sasa ziko katika hatari kubwa sana.
Kwa sababu
Haiheshimiwi hapa Kenya, nchi yetu inakuwa kama kikomunisti.
Wanasiasa wote ni waongo
tu, waovu, mafisadi na wakandamizi.